Ebana, siku hiyo tarehe 27 Agosti mwezi wa 8 ambao ni wa Kiswahili basi na mwaka 2023, Harmonize basi alifanya show yake kubwa sana huko hapo Njombe. Ilikuwa ni show kwa ajili ya tamasha la pili la kitaifa, lakini pia alipofanya show basi watu walikuwa na mwamko mkubwa sana. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, "I've never seen any East African big star singing English even on his home like this. Tanzania, Kiswahili, Uganda." Kwa kifupi ni kwamba Harmonize anajaribu kuonyesha kwamba yeye mwenyewe amefurahishwa na kile ambacho amekifanya katika stage na kile ambacho amekifanya kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilimwalika Harmonize kama msanii ambaye alienda kutia baraka za show yake na burudani yake katika moja na mbili katika stage. Lakini kile ambacho kimetokea kwa mashabiki, pia mashabiki walikuwa na vibe la kutosha huko Njombe. Itambulike kwamba kwa hivi sasa I'm Single Remix imeshatoka, lakini Single Again original ilikuwa na miezi 5 mpaka tangu pale ilipotoka. Kwenye masikio ya watu imekuwa kama ni kitu kinachovutia hata kuimba pale wanapotokea wakiwa katika sehemu za starehe, lakini pia hata sehemu zile ambazo zinawagusa watu wengi, especially walioachwa na walio single katika mahusiano yao. Mahusiano yao kiujumla basi yamewafanya wao binafsi wawe katika mikono ya Harmonize, kwa sababu Harmonize anachokiimba ni kile ambacho kinatokea katika swala zima la burudani na swala zima la mtaani. Yani kwa kifupi, msanii ameamua kurepresent mtaa. Ibana, basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Show ilifanyika vema na mengine yalitokea humu ndani. Basi ni swala zima la burudani mimi ndo ninalokuletea hapa. Bye bye for now.